Kwa miongo kadhaa, mavazi aina ya Versace yamekuwa kinara katika ulimwengu wa fasheni, huku ikidaiwa kuwa brandi hii ya mavazi ilijenga daraja kwa mara ya kwanza kuunganisha ulimwengu wa fasheni na ulimwengu wa muziki, huku ikijijengea sifa kote duniani. Mavazi yake ambayo yamefanikiwa kutambulika kama mavazi ya kifahari yamekuwa alama kubwa ya hadhi duniani. Lakini si hayo tu, kwa wengine mavazi haya yamekuwa alama ya kumbukumbu la tukio la kutisha la mauaji ya mwanzilishi na mbunifu wa mavazi haya, Gianni Versace, ambaye aliuawa kikatili nje ya jumba lake la kifahari huko South Beach, Miami. Na hivi leo ni zaidi ya miaka 20 tangu tukio hilo litokee, lakini bado kuna siri zipo nyuma ya pazia. Bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Licha ya mwanzilishi wake kufariki miaka mingi nyuma, kampuni ya Versace bado imeendelea kufanya vizuri na wala haijatoka mikononi mwa familia, kwani bado kaka na dada wa Gianni Versace wanasimama kama waendeshaji wakuu wa kampuni hii. Gianni Versace alizaliwa tarehe 2 Disemba mwaka 1946 huko Italy, katika jiji la Reggio Calabria. Gianni hakuwa peke yake katika familia yao, alilelewa akiwa na kaka yake aitwaye Santo Versace, ambaye baadaye alikuja kuwa CEO wa kampuni hiyo baada ya Gianni kufariki. Lakini pia alikuwa na dada yake mdogo aliyeitwa Donatella Versace. Japokuwa dada yao wa kwanza kuzaliwa alifariki akiwa na umri wa miaka 12 tu kutokana na kutotibiwa vizuri baada ya kupata tetanus. Mama yao alikuwa ni fundi wa kushona nguo ambaye alikuwa ameajiri watu kama 12 hivi, na hii inadaiwa kuwa ni moja ya sababu ya Gianni kupenda ulimwengu wa ubunifu wa mavazi. Kabla ya kuingia rasmi katika masuala ya ubunifu wa mavazi, Versace alivutiwa sana na masuala ya zamani ya Kigiriki ambayo miundombinu na mabaki yake ya kihistoria yamejaa sana katika mji aliozaliwa. Hivyo akaenda kusoma Kilatini na mambo ya kale ya Kigiriki, kozi ambayo hakumaliza. Ndipo akiwa na umri wa miaka 26 akahamia jijini Milan ambako alianza rasmi ubunifu wa mavazi, na yeye ndiye mbunifu wa mavazi ya Byblos yaliyokuwa chini ya brandi ya nguo itwayo Jenny, ambayo aliyabuni mwaka 1973. Mavazi haya yalifanikiwa sana kwa vijana na baadaye akaanza kufanya ubunifu chini ya makampuni mbalimbali kabla ya kubuni nguo zake mwenyewe aina ya Versace. Na mwaka 1978 alifungua kampuni na duka la kwanza la Versace. Kutokana na uwezo wake mkubwa aliokuwa nao katika kubuni, mavazi aina ya Versace yalishika kasi mara moja na kupendwa na watu wengi. Katika kampuni yake ya Versace alimwajiri dada yake Donatella kama makamu wa rais na kaka yake Santo kama rais wa kampuni hiyo. Lakini Donatella alikuwa akiongeza sana mawazo yake katika masuala ya ubunifu juu ya muonekano wa mavazi. Kama nilivyokueleza kuwa Versace alikuwa akivutiwa sana na masuala ya Kigiriki ya zamani, na ndipo alipopata wazo la nembo ya kampuni hiyo ya Versace ambayo ni kichwa cha Medusa, moja ya viumbe maarufu katika hadithi za kale za Kigiriki. Na kama hufahamu lolote kuhusu Medusa, kuna video iliyopo hapa Bongo Fasta, hivyo unaweza kuandika YouTube Medusa Bongo Fasta na ukaitazama video hiyo. Ilipofika mwaka 1972, Versace alipanua wigo wake kwa kuanza kutengeneza bidhaa kama vile vidani, samani za ndani na mapambo mbalimbali ya nyumbani. Lakini pia alianza kuwatumia watu maarufu kama modo wa kuonyesha bidhaa zake, na hata alipokuwa akiandaa maonesho ya mavazi alikuwa akiwaweka watu maarufu katika viti vya mbele kabisa. Mafanikio ya kampuni ya Versace yalikuwa makubwa sana, na wakati yupo katika kilele cha mafanikio yake, siku ya tarehe 15 Julai mwaka 1997, Gianni Versace anauawa kikatili na mtu ambaye anakuja kuwa sababu ya maswali mengi sana kuulizwa kuhusu uhusiano wake na Gianni Versace. Siku hiyo Versace anadaiwa kuamka asubuhi na mapema na kufanya baadhi ya kazi zake, na ilipofika mida ya saa 3 asubuhi akaamua kwenda eneo la jirani ambako amekuwa akinunua magazeti. Haikuwa kawaida yake kwenda mwenyewe kununua magazeti hayo, lakini siku hiyo aliamua kwenda. Baada ya kufika eneo hilo, aliingia kwenye kafe na kupata kikombe cha kahawa na kuongea mawili matatu na muuza kahawa. Baada ya kumaliza, Versace akiwa na gazeti lake mkononi alishika njia kurudi katika jumba lake. Alipofika nje ya jumba lake, akapanda ngazi na akasimama ili atoe funguo aingie ndani.
Na ndipo tukio la kutisha lilipotokea. Mashuhuda wanadai walimwona mtu amevaa baseball cap, t-shirt ya kijivu na bukta nyeusi akiwa amebeba begi mgongoni. Alichomoa bastola na kumlamba shaba mbili Versace, huku jeraha kubwa lililosababisha mauti likiwa kichwani. Mtu huyo ambaye alikuja kutambulika kama Andrew Cunanan aliondoka kawaida tu eneo la tukio kama ametoka kusalimiana na mtu fulani na kutokomea kusikojulikana. Ilipofika saa 3:21 asubuhi, Gianni Versace akatangazwa kufariki akiwa na umri wa miaka 50. Baada ya taratibu zote, mwili wake ukachomwa moto na majivu yakaenda kuwekwa katika jumba la familia. Mazishi yake yalihudhuriwa na watu 2000 huku watu maarufu wakiwa mstari wa mbele. Turudi kwa muuaji Andrew. Yanapotokea mauaji kama haya, wapelelezi kutoka vyombo mbalimbali vya usalama hutaka kujua jambo moja tu, sababu ya mauaji, kwani kwa kujua swali hili mambo mengi yanaweza kufunguka. Na kwenye kesi kubwa kama hii ya mtu maarufu kama Versace, swali hili lilikuwa muhimu sana kupatiwa majibu, lakini kwa bahati mbaya mpaka hii leo swali hili halijapata majibu ya kueleweka. Baada ya polisi kumtambua muuaji Andrew Cunanan, moja kwa moja ikajulikana kuwa mtu huyo alikuwa anahusika na mauaji ya watu wanne zaidi ambao amewaua hivi karibuni, na alikuwa akitafutwa na vyombo mbalimbali vya usalama kutoka majimbo tofauti ya Marekani, na wote aliowaua walikuwa ni wanaume. Ilikuja kuthibitika kuwa Andrew alikuwa akijihusisha na mapenzi ya jinsia moja, na baadhi ya watu waliowaua waliwahi kuwa karibu na wakati mwingine kuwa katika mahusiano ya kimapenzi. Licha ya kuwa watu wote aliowaua walikuwa mashuhuri katika kazi zao na wenye utajiri, iliaminika kuwa wote aliowaua waliwahi kuwa wapenzi wake. Baada ya mama yake Andrew kuulizwa kuhusu mtoto wake, alidai kuwa mtoto wake huyo alikuwa ni kahaba wa mapenzi ya jinsia moja aliyekuwa anapenda kuwa na mahusiano na watu maarufu na wenye fedha. Na hii ilikuja kuthibitisha kuwa Versace alikuwa ni shoga. Na baadhi ya mashuhuda wanadai kuwa Versace na Andrew waliwahi onekana pamoja huko San Francisco katika klabu ya usiku. FBI baada ya kuchunguza walitoa majibu ya kuhisi kuwa inawezekana kuwa watu hao waliwahi kuwa karibu kwa kuwa wote walikuwa wakijihusisha na mapenzi ya jinsia moja, jambo ambalo familia ya Versace ilikataa ya kwamba ndugu yao hajawahi kukutana na Andrew Cunanan. Habari zisizo rasmi zilidai kuwa wapenzi hawa walikuwa wakimkataa Andrew Cunanan baada ya kuwa naye kimapenzi, kwani alikuwa akipenda sana kujionyesha na alipenda maisha ya starehe kupita kiasi. Japo madai mengine yanadai kuwa sababu ya Andrew kufanya mauaji kwa wanaume hao watano ni kutokana na kwamba alihisi mmoja wao amemwambukiza virusi vya ukimwi, lakini ripoti ya maabara ilipinga kwa kusema kuwa Andrew hakuwa na ukimwi, hivyo hiyo haikuwa sababu. Watu wengi walilalamikia kuchelewa kukamatwa kwa Andrew mpaka akafanya mauaji ya watu watano, wengine wakidai kuwa kwa kuwa mauaji hayo yalikuwa yanawahusu mashoga, vyombo vya usalama na jamii havikutilia mkazo, kwani walikuwa wakiwachukia mashoga. Mwili wa Andrew ulikuja kukutwa katika jumba la boti siku 8 mbele, akiwa amejiua kwa kujipiga risasi kichwani kwa kutumia bunduki ile ile ambayo alimuua nayo Gianni Versace. Versace aliacha 50% ya share ya kampuni yake kwa watoto wa dada yake ambao alidaiwa kuwapenda sana. Na wakati Versace anafariki, share hizo zilikuwa na utajiri wa dola za Kimarekani milioni 500 ambazo watoto hao walitakiwa kuzichukua watakapofikisha umri wa miaka 18. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.